Ushirikiano uliotoa mpaka hii leo tumeweza kufika hapa. Tuwapigie makofi tafadhali. Ni viongozi wazalendo wa hali ya juu wanaothamini uwepo wa taasisi inayomsemea mama na wameonyesha vitendo vya wazi kwamba tuko pamoja nao. Mimi muda niliopewa nautumia kama ifuatavyo. Jana tumezindua Samia's Day. Mimi kama afisa miradi kwa nafasi yangu, tunatumia tukio hili kuanzia tarehe 20 Januari tutakuwa na ziara maalum katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutembelea miradi mbalimbali iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam. Lengo kwenda kuwaonesha wananchi ile siku ya tarehe 27. Kwa hivyo kupitia uzinduzi huu, kupitia ziara yetu hii katika wilaya ya Ilala, tunaomba ushirikiano ofisi ya mkuu wa wilaya wa Ilala, lakini pia utuombee kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, tupate ruhusa tunapotembea katika wilaya zote, tupate ushirikiano wa kutosha ili tuweze kuibainisha miradi mbalimbali iliyofanywa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo,
Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto na kupewa usajili namba O0NGOR 4920 mnamo Julai 4, 2023. Taasisi hii ina lengo la kufanya kazi za kisiasa na kijamii, ikiwa lengo kuu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuyasemea yale yote anayoyafanya pamoja na maendeleo ya nchi yetu na kutangaza miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiifanya na kutekeleza kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Taasisi yetu imekuwa na harakati mbalimbali za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ikiwepo pamoja na kuwepo kila mahali atakapokuwapo katika ziara, kuzindua miradi na mikutano mbalimbali katika kumuunga mkono. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hayo, taasisi ya Mtetezi wa Mama inatambua na kuheshimu mchango mkubwa wa Chama cha Mapinduzi katika kukuza na kuendeleza maendeleo ya nchi yetu tangu wakati wa kupigania uhuru mpaka hivi leo ambapo Tanzania ipo huru na imekuwa ikijipambanua katika nyanja mbalimbali Afrika na duniani kwa ujumla. Kupitia utambuzi huo, taasisi inaunga mkono kwa 100% harakati na jitihada mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Pia taasisi imekuwa tayari kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi kama ambavyo imekuwa ikifanya katika mambo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua ili nchi iweze kupata maendeleo zaidi na kufanikiwa, ni lazima Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya Ilala ina mikakati mingi kama ifuatayo. Moja ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda ushindi wa kishindo. Pili, kukisaidia Chama cha Mapinduzi kuongeza wanachama kwa wingi nchi nzima, na ndiyo maana taasisi yetu imekuwa ikihakikisha kila mwanachama wa taasisi ya Mtetezi wa Mama anakuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi kutoka katika eneo analotoka, sambamba na kupewa elimu ya umuhimu wa kupiga kura katika chaguzi mbalimbali ili kukiwezesha Chama cha Mapinduzi kupata ushindi wa kishindo katika kila chaguzi kwa ngazi zote, kuanzia ngazi za mitaa, madiwani, wabunge na ngazi zote za kiutawala. Pia ina malengo ya kutangaza na kuonyesha kwa uwazi miradi mbalimbali ambayo inafanywa na kutekelezwa na serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia taasisi imejikita kuhamasisha na kusimama na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi Katika kampeni mbalimbali ambazo serikali inahitaji wananchi kuzielewa, kuzitekeleza na kuzikubali. Taasisi ya Mtetezi wa Mama itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha maono na mitazamo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo watayapendekeza. Tutahakikisha tunahamasisha wananchi na kuwapa elimu ili waweze kuunga mkono na kukubaliana na maono ya serikali kwa maslahi ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mambo yote ambayo tumeorodhesha hapo, tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba sisi viongozi pamoja na wanachama wetu.
Mpogolo, Mheshimiwa Naibu Spika Comrade Zungu, nitambue uwepo wa dasi wetu, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mtetezi wa mama, lakini nitambue uwepo wa mratibu wa maridhiano na amani Tanzania pamoja na viongozi wote meza kuu. Itifaki niseme iwe imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niombe radhi kidogo kwa kuchelewa kufika. Tulikuwa na tukio la kichama Kinondoni na tulikuwa na mwenyekiti wetu kakangu Mtemvu. Kwa hiyo nisamehe sana kwa kuchelewa kufika, lakini kipekee ni kushukuru wewe kwa kuacha majukumu yako na kuja kuungana na hii taasisi ya mtetezi wa mama. Hongereni sana mwenyekiti wa kamati hii pamoja na wale ambao wote mlioratibu jambo hili. Mungu awabarikini sana. Ndugu zanguni, shughuli hii mimi si yangu, ila kwa hoja ambayo iko hapa, kaka Zungu akaniambia niongee japo dakika 2. Mtetezi wa mama oye! Mtetezi wa mama kwa hoja oye! Haya, sasa hapa tusikilizane. Tunasema tunamtetea mama kwa hoja. Hoja mnazijua? Eh? Mnazijua hoja? Haya, tunakumbushana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa, lakini la pekee kabisa tumpongezeni sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mimi kwa nafasi yangu ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Fedha zote anazoleta Mama Samia, mimi pale ndo naongoza kikao hiko. 2020 mwishoni, Kaka Zungu tupo kwenye kikao na Toglo, yamefungwa, biashara zimekufa. Wakati nasoma taarifa ile, kakangu Zungu neno lake lilikuwa moja tu, akasema afu kashika tama. Na kikao kile hakukaa muda mrefu akaondoka. Manake akajua wazi kwamba Kariakoo yake imekufa, manake wananchi wake hawatapata ajira. Ujio wa Rais Samia aliposema sasa naifungua nchi, Kariakoo fremu hakuna. Mama Samia oye! Hiyo ni hoja ya kwanza, tunaenda kuwajibu wale maasidi wasiomtakia mema rais wetu kipenzi. Si tumeelewana? Hoja ya pili, kwa mara ya kwanza toka taifa hili lipate uhuru, ndio rais wa kwanza kutoa fedha kwenye jiji la Dar es Salaam zaidi ya bilioni 2 milioni 800 na laki 2 kwa ajili ya madarasa ya busti. Sijui mnajua madarasa? Mnajua 1977 wakati Mpogolo yuko Njombe anasoma, shule zile zilijengwa kwa nguvu za wananchi. Uza mazao, uza ndimu, uza sijui biashara gani, mnalazimishwa mtoe fedha kwa ajili ya kujenga mashule. Ujio wa Rais Samia akasema hapana, fedha natoa mimi mwenyewe, yakajengwa hayo madarasa. Mama Samia oye! Niendelee ama nisiendelee? Namsafishia njia tu hapa mgeni rasmi. Lakini la tatu, ndio rais wa kwanza toka jiji hili liundwe kutoa bilioni 6 na milioni 200, elfu mbili naizungumzia na 22, madarasa takribani 355. Kama mnakumbuka, Dar es Salaam shule zetu hazizidi kuwa 7.
Na tukawa na changamoto ya watoto wanarundikana madarasani mengi, tukajenga mashule hayo. Hakuishia hapo, 2022 mwishoni tena akaleta mzigo jiji wa madarasa 255, akatoa bilioni 5 milioni 100. Mama Samia oye! Jana mmemwona kakangu Mpogolo amekabidhi madawati takriban 7,000, 17,500, katoa bilioni 1.4. Maana yake tunasema, tunaposema watetezi wa mama kwa hoja, hoja tunazo nyingi. Toka kwenye elimu, ingia kwenye vituo vya afya. Kaka Zungu muda wote anacheka, sio kama anacheka kwa furaha ya watu. Ukienda pale Mchikichini kwa Dar es Salaam ndio itakuwa kituo cha kwanza cha afya chenye ghorofa 4. Waga na mtaniaga kaka Mpogolo, kwa sababu Rais Samia pale anafunga lifti, utakuwa unapanda unaenda ghorofa 4 unashuka, kwa sababu Mpogolo kidogo ana ushamba ushamba. Niko namtania Mama Samia oe. Kwa tunajenga vituo vya afya isiyopungua 8. Na nikuombe mwenyekiti na kamati yako mtembee kwenye vituo hivyo vya afya muone alama alizoziacha rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pigeni kelele na makofi kwa. Lakini sasa toka hapo nenda kwenye ile miradi ambayo ilisema haiwezekani. Zungu ananiambia huyu mama kiboko, sikutegemea pale kwenye daraja la Tanzanite kama ataweka free bila kulipia. Mama Samia we! Na mradi ule wengi walikuwa wanajua daraja la Tanzanite halitawezekana, lakini kenda kalikwamua, mradi unaanza. Na kesho kutwa mmesikia Januari hapa tunaanza na treni hii ya umeme ya kuelekea Morogoro. Kwa hiyo hapo unaona sasa alama anazoziacha katika taifa hili ni kubwa sana. Tunaposema tunamtetea tuna hoja. Sijui mmenifahamu ndugu zanguni. La mwisho, ili nisimfilisi mgeni rasmi, kwenye amani na utulivu. Angelikuwa mwenyekiti wetu wa wilaya hapa angethibitisha kauli yangu. Wakati mama anaruhusu mikutano, mwenyekiti wa wilaya anaambia, bwana, katika kosa mama ulilofanya ili hapa vipi? Itakuwaje akiruhusu mikutano? Kwa hiyo tusisubiri uchaguzi, kakangu Sidi ananiambia. Lakini baada ya kuruhusu ile mikutano kuna hoja. Juzi walikuja kule kwetu Vingunguti, watu 30 hawafiki. Manake tayari Mheshimiwa Rais ameshawashibisha Watanzania na miradi inaonekana. Lakini katika kuhakikisha watu anawapa uhuru na amani na utulivu inakuwepo. Sote ni mashahidi hapa. Kuna mashehe wanaitwa mashehe wa Omsho, walikaa jela miaka 7. Si tunaelewana hapa? Alivyoingia yeye akasema watolewe mashehe wangu. Baraka yake sasa ndio hizi mvua mnazoziona. Hizi ni baraka Mungu anazishusha kutokana na wema anaofanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika waja wake. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, mimi nakushukuru sana.
Meya kwa mchango wake. Hii taasisi ina jukumu kubwa sana, na jukumu kubwa manake lazima muwe na data za mipango na maendeleo na miradi iliyofanywa na Mama Samia. Mimi nitawapa tu chache za umeme, najua ndio kero kubwa ambayo tunayo. Na jana kule kwangu umeme toka asubuhi ndio kumgao, hata mwananchi jana sikumuona jamani. Pamoja nilikuwa na sababu, nilikuwa na haja zangu, lakini mwananchi jana sikumuona. Lakini niliambiwa mpira kidogo ulikuwa mzuri. Tunapongeza klabu yetu ya Yanga kwa kutupatia heshima kubwa kwenye taifa letu.
Na juzi mnyama juzi nilikuwepo uwanjani, alhamdulillah, tunakwenda mbele. Sasa umeme wa Rufiji megawatts 2115, mmeshaambiwa maji yameshaingizwa kwenye bwawa na tunategemea testing ya kwanza ifanywe mwezi wa kwanza. Mradi wa kuzalisha umeme wa kutumia gesi asilia Kinyerezi 1 extension megawatts 185. Mama ameidhinisha bilioni 437 ili Watanzania wapate umeme. Na mradi huu unategemewa mwezi wa pili ili kero hizi zitakwisha. Na hili sio sababu ya mama wala sio sababu ya CCM. Kuna mazingira tu yamejitokeza, tuvumilie. Na ukiishi mbinguni usiogope radi. Kwa hiyo mwezi wa pili biashara ya shida ya umeme kwenye mkoa wetu na baadhi ya mikoa mingine itakuwa imekwisha. Mradi wa kusafirisha umeme KV 400 na kupoza umeme Chalinze, mama ametoa bilioni 42, ametoa bilioni 29 na sasa uko kwenye asilimia 85. Hizi ni data mnatakiwa muwe nazo mnapokwenda kwa wananchi, mnazisemea ili watu wajue serikali ya mama haijalala wala haisinzii, iko kazini masaa 24 kwa siku. Tumeelewana? Majukumu yenu mengine, mwaka 2020 walijitokeza kupiga kura walikuwa watu wachache sana Tanzania, na imekuwa ni tabia za dunia sasa, watu wengi na hasa mjini kuto kutaka kupiga kura. Tunapata ushindi, lakini ushindi sio ushindi mkubwa. Tunataka taasisi hii na taasisi zote zingine zinazomuunga mkono Mama Samia tusimamie uboreshaji wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura utapofika muda wake. Tumekubaliana kuandikisha wale ambao hawajaandikishwa, lakini kuhakikisha wanapiga kura ya mafiga matatu ya CCM, rais, mbunge na diwani wake. Tumekubaliana. Nyinyi sasa mmepewa jukumu la kazi nje ya chama, ndani ya umma. Mmekielewa Kiswahili hicho? Nje ya chama, ndani ya umma, kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye mipira. Umeona jana wananchi walivyojazana, wale sio wanachama wa Yanga, wale wakereketwa, pamoja na kuingia bure, tufanye kazi kubwa zaidi ya kuhamasisha 2024 wenye viti wetu wa CCM wa mitaa wapite wote kwa asilimia 100. Hakuna kuoneana donge. Ukikosa nafasi rudi nyumbani, mshukuru Mungu, kapige kura kwa huyo aliyoteuliwa na chama. Tumeelewana? Uwe diwani uwe mbunge. Nafasi ambayo sasa hivi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, ambayo tayari tunamgombea ni Mama Samia 2025. Hatuna mgombea mwingine. Mungu ampe uzima, ampe uhai, ampe nguvu, na sisi wananchi wake tuweze kumuunga mkono. Meya akazungumzia baadhi ya miradi. Ni kweli Mama Samia toka ameingia Magari ya afya katika nchi yetu mpaka tarehe 1 Novemba mwaka huu, nchi nzima magari yalikuwa 444. Novemba tarehe 10 mama kaangusha magari mapya 528. Nani kama Mama Samia? Kipindi chake cha miaka miwili na nusu tu kaleta magari ya huduma za afya katika nchi nzima, na kila mbunge kapewa gari moja. Na mimi langu mimi liko hospitali Mnazi Mmoja, sio langu mimi lile, lakini limekabidhiwa kwa mbunge wa jimbo la Ilala. Liko hospitali ya Mnazi Mmoja linafanya kazi na wabunge wengine na magari mengine. Juzi nimekwenda kukabidhi magari Muhimbili. Nani kama mama? Nimekwenda Muhimbili, wamenipitisha kwenye emergency ward yao, na taasisi tutafanya mpango mwende mkatembelee ili muone, mweze kuja kusema. Huwezi kuamini kama huko Muhimbili namna mama alivyoboresha vituo na hospitali zetu toka ameingia madarakani. Kutokana na utendaji wake, kuna taasisi ya African Relief ilikuwa inapeleka kituo cha afya nje ya Tanzania. Nilivyosikia nikawafuata. Baada ya kuwafuata nikasema, mnakwenda wapi? Neema iko hapa, amani iko hapa, malaika Mwenyezi Mungu tuko nao sisi, mnakwenda wapi? Na rais ndio huyu aliyefungua nchi. Wakasema tupe eneo. Mimi, meya, DC, diwani na mwenyekiti wa mtaa, mshauri, tukahangaika tukapata eneo Bungoni. Chuma kimeshajengwa, vifaa vimeshawekwa, pamoja na wodi ya wazazi. Leo mtu wa Ilala akitaka kujifungua hana haja tena kwenda mbali. Na mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tunajuana wenyewe. Kipupwe hichi cha mwezi wa 6 na 7 kimepita, lakini kinaleta mambo mwezi wa kwanza. Sababu mwezi wa kwanza na wa pili vituo vyetu vya afya kwa siku malaika 300 300. Sasa lazima tuboreshe maeneo yenu mama zetu, sababu ni kitendo cha ibada mnachokifanya. Kwa hiyo mama amelisimamia. Mama Samia oye! Na tarehe tunawaalika wote Ilala Bungoni, tunategemea naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko, Doto Biteko kuja kukizindua kituo kile, na barua mgeni rasmi tayari anayo na anaifanyia kazi. Kituo kizuri, kimetulia, kinapendeza. Ukifika na ugonjwa unapona hapo hapo kutokana na mazingira. Mama Samia oye! Tunajenga barabara kwa hela zetu za ndani. Kabla ule mradi wa DMDP, kabla mkenda sasa Kariakoo, mkenda Ilala, mkenda Jangwani, mkenda Upanga, mnaona mambo yanabadilika. Mama Samia yuko serious na maendeleo ya taifa letu. Mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kuna watu wamepata mikopo, lakini kuna watu hawakupata mikopo, na hawapati sababu wanaonewa. Mikopo inatolewa na baadhi ya watendaji wetu kwa watu ambao sio rasmi, ni mikopo hewa, na ndio maana mama ameisimamisha, anaweka utaratibu kuhakikisha mikopo itolewe kwa walengwa. Huyo ndio Samia, bila riba. Ukikopa milioni 10, na mgeni rasmi mimi nimetoa ahadi kwa majukwaa yake na mama, ninawahangaikia kwenye kata zangu 10 za jimbo la Ilala. Tushazindua kata 7, bado 3, na tunataka afisa maendeleo tushamwambia kila jukwaa lipate pesa sio chini ya milioni 400. CCM oye! Pesa zipo Zinakopwa, zinarudishwa. Masoko, taasisi ya utetezi wa mama, kwenye sababu hii ni taasisi ya Tanzania nzima, lazima msimamie kupatikana kwa maeneo ya kufanya biashara kwa wanachama wenu na Watanzania kwenye maeneo yenu, lazima na nyinyi mjue. Namshukuru DC na meya. Sasa hivi tunahangaikia masoko mapya, soko la Mchikichini, soko la Ilala na masoko mengine Ukonga na Segerea. Kwa hiyo nisichukue naye maneno mengi. Bima ya afya ni sheria ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana mpaka imepita. Tumpe maua yake Mama Samia, tumpeni maua yake. Mswada huu utawasaidia Watanzania wanyonge wa kwanza kupewa huduma za afya bora, salama na za uhakika bila malipo. Na kwanza wanaguswa wale Watanzania ambao hali zao ni za chini sana, idadi yao kwa kama 15, 16 milioni. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kupongeza taasisi hii kwa namna mlivyojitokeza na namna mlivyojipambanua. Hongereni sana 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 sana. Baada ya maneno haya machache.
Awali ya yote kumshukuru Mungu kwa afya njema ambayo ametujalia. Lakini nimshukuru Mungu sana kipekee kwa wale ambao waliobuni na kufikiria uwepo wa kuanzishwa taasisi itakayokuwa inafanya jukumu la kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kuendelea kuwaombea viongozi hawa waliokaa na kufikiria jitihada hizo. Tunawashukuruni sana. Lakini naomba nishukuru kwa mwaliko ambao mmenialika, lakini kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Mbunge, Naibu Spika, kaka yangu kwa upendo wako ambao ulinipigia kuniambia mkuu wa wilaya umealikwa kuwa mgeni rasmi. Nikajaribu kukukatalia kwamba kwa nidhamu na kwa heshima, Naibu Spika ni mtu mkubwa, unaongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi siwezi kuhutubia mbele yako, ila mimi naweza kukukaribisha. Ukasema hapana, kama ni mdogo wangu basi nisikilize. Hivyo nakushukuru, nimetii amri na maelekezo yako. Nimepata kiongozi mwenye moyo mzuri, moyo wa upendo. Anashuka chini, anakaa na kina mama, anawasikiliza, anajua changamoto, atakupigia mkuu wa wilaya, atakupigia mkuu wa nani kuuliza changamoto yake inatatuliwa vipi. Kimya kimya, hana makeke. Leo ni siku muhimu na adhimu kwetu. Ni siku ambayo tunakwenda kuzindua taasisi ya mtetezi wa mama katika ngazi yetu ya wilaya. Wakati naambiwa nikiwa hapo ukumbini, nikaambiwa DC unaenda kuzindua taasisi ya mtetezi wa mama. Nikapata shida sana kujua huyu mtetezi wa mama ni nani na anafanya nini. Nikaenda kutafuta maana ya mtetezi. Nikaambiwa ni mtu anayemlinda mtu kutokana na mashambulio, jeraha, adui au maneno. Mtu ambaye yuko tayari kuyatenga maisha yake kwa ajili ya mtu huyo ambaye ameamua kumtetea. Jipigieni makofi sana. Nikawa naona mioyo yenu na dhamira yenu ilivyo kubwa kwa Mheshimiwa Rais hadi kudiriki kujiita mtetezi. Maana yake uko tayari kufa kwa ajili yake.
Ni jambo jema sana, kwa sababu kiongozi yoyote anayefanya mema anataka kuona watu wake wakijua kwamba wanafanya jambo jema. Uadui wa mwanadamu haujaanza leo. Toka historia ya uumbaji wa mwanadamu, uadui wa mwanadamu ulikuwepo. Hata wanadamu walipokuwa wawili, alitokea kiumbe kingine kikaenda kutengeneza uadui wa mwanadamu. Kwa maana hata kama unafanya jambo zuri kiasi gani, watu wa kutengeneza uadui huwa hawakosekani. Lakini unapata faraja unapopata watu wengine wanaokwenda kutetea, kupambana na hao maadui wanaopotosha yale mema yote ambayo unaenda kuyafanya. Wenzangu wamesema namna gani serikali imefanya, namna gani Mheshimiwa Rais amefanya. Mheshimiwa mbunge amesema hapa, naibu spika, nikiyasema na mimi nitakuwa narudia. Mimi naomba amridhie yale yote walioyasema, ndiyo kazi ambazo Mheshimiwa Rais anayafanya. Ndio tunamtaka huyo adui aje na aje leo. Ndipo tunapata jukumu letu kama watetezi wa mama. Viongozi wengine wote wamesema. Mimi naomba niwasihi kumtetea mama, kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni amiri jeshi mkuu. Cha kwanza inatakiwa kuwa mzalendo wa kweli wa nchi yako na taifa lako, kwa sababu yeye ameapa kulinda, kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wake. Sasa wewe unayekwenda kumtetea, maana yake unaenda kuwa mzalendo wa kweli wa kuhakikisha unamtetea. Ukijiona nafsi yako bado, rudi kajitafakari. Nadhiri ambayo tunakwenda kuiweka leo kwa kuzindua, hilo ndo tunakwenda kulifanya. Amesema hapa Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wetu Mheshimiwa Zungu, amesema mstahiki meya, ni lazima tuwe na data. Data haipatikani hivi hivi. Data inapatikana kwa kusikiliza. Uvumilivu wa kusikiliza ndio unaweza kupata data. Mtu ambaye hayuko tayari kusikiliza hawezi kujua. Msomi mzuri wa kusoma ndiko data zinapopatikana. Unaweza ukasoma gazeti, unamsoma hata yule adui, ndipo unapata data za adui na data za kwako. Ni lazima tuwe wasomi wazuri. Siku hizi watu tunaacha kusikiliza taarifa za habari, kusoma magazeti, tunakwenda kuangalia sijui masuala ya futuhi, sijui tunakwenda kuangalia tamthilia. Mama anaanza kuangalia tamthilia kuanzia saa 1 mpaka saa 5. Data unazipata wapi? Takwimu na taarifa unazipata wapi? Niwaombe na niwapongeze, wengi hapa ni wanawake, jipigieni makofi sana. Lakini natakiwa uwe mfuatiliaji mzuri. Hiyo ndio unapata data, unapata takwimu au maelezo ambayo hukuwa nayo au yule anayesema hana. Hilo la kwanza. La pili, inatakiwa ushiriki kujua na kutatua kero na changamoto mbalimbali za watu wanaokuzunguka au unaowafahamu. Leo hii mama mpika chipsi anapika chipsi zake anauza. Amekuja mgambo wa jiji amezipiga teke. Wewe mtetezi wa mama hujasema lolote.
Juu ya kile kitendo. Yule mtu atatoa kura? Atakupa kura? Maana yake ni lazima tuishi kutetea, kusikiliza, ni lazima ufuatilie shughuli, kazi zake anazozifanya na kuziposti kwa wale wengine ambao hawakufaidika kuona. Ndipo utakapopata sasa yule adui atasema vibaya na wewe utapata nafasi ya kuweka vizuri yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Sasa ni imani yangu leo hii tukitoka hapa, kila mmoja atatafuta shughuli ya rais aliyefanya jana au leo, ataiweka status, ataiweka Insta, ataiweka wapi, angalau kwa wiki nzima, alafu tutesti mitambo kuona utetezi ukoje. Unaweza ukaishia utetezi kwa mic. Branding inaonyesha utetezi.